Kwa majina naitwa Sara Michael, ni afisa ustawi hapa Yovaribe. Tupo hapa tunadili na mambo mbalimbali ikiwemo kudili na watu waraibu wa madawa kulevya. Tunawatafuta mitaani, wanakuja hapa ambao tunawafuata kwenye field. Pia tunawapa elimu mbalimbali ikiwemo elimu za kujitambua, elimu za kujijua wao ni nani. Pia tunawalinki na tunawalinki Seketule ili waweze kutumia dawa ya methadone. Changamoto zipo, kwa mfano unakuta mtu ameanza vizuri lakini mwisho wa siku anakuja anakuwa default, anaenda anarudi tena mtaani. Changamoto zingine unakuta mahudhurio sometimes yanakuwa sio mazuri, watu wanakuwa wako busy na shughuli zao zingine. Kwa asilimia ni nyingi ambazo tunaona mabadiliko. Asilimia ni nyingi lakini sijaweza kukadiria, lakini asilimia ni nyingi ambapo tunaona watu wanabadilika. Mtu alivyotoka mtaani na mpaka sasa hivi alipofikia, tunaona ni mambo mawili tofauti, wanakuwa wamebadilika kwa kiasi fulani. Waraibu kwa siku wanakuja wengi kama 17 na tuna madarasa karibia mawili kwa siku. Nafikiri serikali waangalie hao waraibu kwa jicho la tatu, wawape nafasi na wawape fursa mbalimbali za kuwawezesha wao, kwa sababu wanatoka mitaani wanakuja kujiunga na program, mwisho wa siku wakihitimu mtu apate kitu cha kufanya, apate namna ya kuwezeshwa. Pia na jamii wawaangalie hawa, sio kuwatenga au kuwanyanyapaa kwa ile hali waliokuwa nayo. Wakiona mtu yuko hivyo wamsapoti na wampe elimu mbalimbali kuhusiana na madhara ya madawa ya kulevya. Mwisho wa siku waunganishe na hii programu ili waweze kujitambua zaidi.